Sophia Mwakagenda atafuatiwa na Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa. Mheshimiwa Profesa Norman Sigalla ajiandae.
Huyu bwana ananilinda mimi sisemi.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya mimi kuweza pia kuchangia mpango huu wa maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana nilisimama hapa na nikaongea na Mheshimiwa Waziri Mpango kumwambia kwamba mipango tunayoipanga kama taifa na bunge likaridhia na tukapitisha, ni vyema serikali ikasikia yale ambayo tumeyashauri na kuyatendea kazi. Mheshimiwa Naibu Spika na mwenyekiti wa kikao hiki, Tanzania ina asilimia zaidi ya 70 ya wananchi wake kuwa ni wakulima. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti iliyopita tulipanga bilioni 100 iende kwenye kilimo ili iweze kusaidia shughuli mbalimbali zikiwemo za kitafiti, shughuli za kilimo na mambo mbalimbali ya wizara husika. Lakini napenda kusikitika kwamba imetoka bilioni 2 peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia kilimo ni uti wa mgongo, kwa sababu mimi najua kauli hii haijatenguliwa toka tumepata uhuru wa taifa hili. Leo hii wakulima ambao ni wengi vijijini na hususan wanawake tunaowakilisha, kama hujapeleka pesa unakuwa hujawatendea haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili uweze kufanikiwa katika viwanda, tunasema kwamba sasa hivi tunaenda kwenye viwanda vya kati kama taifa. Usipowekeza kwenye kilimo, ambapo kilimo ndo kinatoa pembejeo, kinatoa malighafi kwa viwanda hivi, unakuwa bado unafanya siasa kwenye mambo ya makini ya taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika asilimia 100 ya bajeti ambayo bunge lako tukufu lilipitisha, asilimia 98 ya gawio la fedha wizara ya Mheshimiwa Mpango haikupeleka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba tunapopanga vitu na tunapopanga na bunge lako likaridhia, ninaomba serikali, ninaomba wizara iweze kuachilia fedha kwa ajili ya watu hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, maafisa ugani ni wachache kuajiliwa. Kwa mfano, nikichukua tu kwenye wilaya ya Rungwe, wasimamizi wa kilimo wako wachache, hawawezi kufikia wakulima. Tuna chuo cha Uyole Mbeya, chuo kile kinasaidia utafiti. Huwezi kuwa na kilimo kisichokuwa na utafiti. Tunataka kujua ni ng'ombe gani bora wenye mbegu bora kwa ajili ya kilimo, lakini unawezaje kujua pasipo utafiti? Chuo kile takribani miaka 3 sasa hakijapelekewa fedha za maendeleo. Unawezaje kuwasaidia wasomi hawa ambao wanasimamia rasilimali za taifa na ni washauri wakuu wa kundi kubwa la wakulima hawana fedha? Ninaomba wizara yako Mheshimiwa Mpango iliangalie swala hili kwa umakini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia pembejeo. Tumekuwa na kilio kikubwa sana juu ya pembejeo. Leo hii kuna mbegu za aina mbalimbali, zingine hazioti, wakulima wanalalamika. Tunasema maafisa ugani ambao ndio wangetusaidia leo hii ajira ya kuwaleta na kutuongezea kule vijijini hawapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaomba tujipange, na bahati mbaya sana tumebaki na mwaka mmoja kama sio miezi 6 ili tuweze kumaliza mipango tuliokuwa tumejiwekea. Ninaomba tafadhali tusimame kwa yale tunayoyasema. Leo hii tunapozungumzia mbolea, kuna sehemu nyingi sana, sehemu za Mbarali, sehemu zingine mbalimbali ambazo mimi nawakilisha zinaenda mbolea kwa kuchelewa. Na wakati mwingine mawakala mlio hapa wamekuwa hawatendei haki wakulima jinsi ambavyo ilipaswa wafanye.
Mheshimiwa Profesa Norman Sigalla atafuatiwa na Mheshimiwa Balozi Adad Rajab.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi nichangie kwenye hoja iliyo mbele yetu ambayo imewasilishwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Nampongeza sana, amewasilisha vizuri sana utekelezaji wa mpango wa 18 19 na mapendekezo ya 2021. Na hongera sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kwenye uso wa dunia wanadamu tuko zaidi ya bilioni 7 Na kadri miaka inavyosogea inavyokwenda mbele, wanadamu tutazidi kuongezeka sana. Wanafalsafa wanasema vitu ambavyo vitakuwa adimu sana miaka ijayo kwa kuanzia ni viwili, ni maji na chakula. Kwa hiyo wanaendelea wanafalsafa wanasema mtu anayetaka kuwa tajiri miaka 20 ijayo aingie kwenye kilimo leo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naipongeza sana serikali kwa kuweka kipaumbele kwenye uchumi wa viwanda. Naipongeza sana. Naomba kwa kuwa Tanzania tuna ardhi kubwa sana, tuna ardhi nzuri sana, tuna mito, tuna mabonde. Naomba tuipe kipaumbele sana uchumi wa viwanda kwenye kilimo. Tuige mfano wa hiyo kiwanda cha sukari kitajengwa hapo Morogoro. Tuige, tuwe na uchumi wa viwanda kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna vyuo vya kilimo vingi sana. Tuna chuo kikuu cha kilimo SUA. Kile chuo kina wataalamu wabobezi wengi sana. Wataalamu hao wanaheshimika Afrika nzima na dunia nzima. Hii Afrika Kusini wanawapenda sana wataalamu wanaosafu kutoka hapa SUA. Naomba serikali watumie wataalamu hawa, tuwachukue, tuwafungie ndani, watupe blueprint ya namna gani tutatumia ardhi yetu hii tuweze kupata mazao ya kilimo na kuweka viwanda vya kuchakata mazao yetu. Naiomba sana Wizara ya Kilimo, Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Viwanda, Wizara ya Fedha, tuwatumie sana wataalamu wetu wa Chuo Kikuu cha SUA waweze kutupa blueprint ya namna kutumia ardhi yetu na maji yetu tulionayo tuweze kujikomboa kwa viwanda kuanzia kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwenyezi Mungu tena ametupa neema ya bandari. Nampongeza sana serikali. Sasa hivi serikali inaboresha bandari ya Dar es Salaam, inaboresha bandari ya Mtwara, inaboresha bandari ya Tanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari zetu hizi zinahudumia nchi karibu 8 au 9. Zinahudumia Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, Zimbabwe, Malawi na zinginezo. Kwa naomba uboreshaji huu tunaokwenda nao Mheshimiwa Mwenyekiti ulenge kushindana na bandari zingine ambazo ziko kwenye ukanda wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeona nchi jirani hapa juzi imeona bandari ya Dar es Salaam inaboreshwa na mizigo mingi na inapitia bandari ya Dar es Salaam, majirani zetu wakapunguza ushuru kwenye mafuta ili tuweze kushindana. Kwa hiyo naomba uboreshaji huu wa bandari uendane na kujipanga sawasawa kwa kushindana na nchi ambazo tunashindana nazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona mwaka uliopita au miaka miwili iliyopita bandari ya Dar es Salaam TPA waliweka ofisi yao kwenye nchi jirani ya Kongo, jambo zuri sana. Naomba hii inasaidia kufanya marketing ya shughuli zetu. Naomba hii iendelee kwa nchi zingine zote ambazo tunazihudumia kibandari, tuweke ofisi zetu kule ili tuweze kuwahudumia, tuweze kushindana na wenzetu ambao tunashindana katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona vile vile kwenye mpango serikali inaendeleza ujenzi wa reli ya kati standard gauge, inaendeleza kuboresha reli iliyopo ya meter gauge. Vile vile ina mpango wa kuanza kujenga standard gauge ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara na kutoka Tanga kwenda Arusha mpaka Musoma. Ni jambo zuri sana hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii standard gauge ya reli ya kati sasa hivi itakuwa mwisho wa mwaka huu itakamilika mpaka Tanga, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na inaanza Morogoro kuja Makutupora na itaendelea huko mpaka Tabora, Mwanza, Kigoma. Wenzetu nchi jirani ya Rwanda imeingia kwenye bandwagon hii, imeamua nayo kutafuta njia za kujenga kutoka Kigali kuja mpaka Isaka. Na iomba serikali sasa tujaribu tuentice nayo Burundi. Burundi nao ingie kwenye mpango huu ili wao wajenge kutoka Msongati kuja mpaka Uvinza, alafu wajenge kutoka Msongati kwenda Uvira kwenye nchi ya Kongo. Hii reli ya SGR ili ilete faida kubwa kwa nchi yetu inahitaji kusafirisha mizigo zaidi ya tani milioni 20 kwa mwaka. Sasa tusipotumia hii nchi ya Kongo itakuwa ni hasara. Kwa hiyo naomba serikali tuwaengage Burundi nao waweze kutafuta fedha wajenge kutoka Msongati mpaka Uvinza na kutoka Msongati kwenda Uvira katika nchi ya Kongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuboresha hii SGR na mita gauge, ipo hii ya reli ya Tazara ambayo yenyewe ni Cape Gauge. Naomba ili tuweze kuitumia vizuri bandari yetu tuiboreshe reli hii ya Tazara, na katika kuiboresha hiyo inahitaji tu kuiwekea umeme.
Ili matreni yaende kwa kasi. Naomba tuiboreshe hii reli na vile vile tujenge, serikali iwe na mpango wa kujenga bandari kavu pale Inyala ambayo tumekuwa tunaiongelea mara kwa mara. Bandari kavu ikiwepo Inyala, tunaweza kujenga kareli kama mchepuko kutoka pale Inyala kaenda mpaka kwenye Lake Nyasa, tukatumia vizuri meli ambazo serikali imefanya vizuri kuzinunua ziko kwenye Lake Nyasa za kusafisha mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Malawi kwenda Msumbiji. Kwa naomba reli hiyo hiyo ya Tazara na yenyewe iwemo katika mpango huu wa kutumia reli zetu na kutumia uchumi wetu wa jiografia kuweza kujiletea maendeleo hapa Tanzania na kuwahudumia majirani zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo yangu yalikuwa machache, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Norman Sigalla, atafuatiwa na Mheshimiwa Balozi Adad Rajab. Mheshimiwa Dr. Diodorus Kamala ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Kwanza nianze kwa kumpongeza waziri pamoja na naibu waziri kwa